Kwenye utekelezaji wa mtaala wa umilisi yani CBC kuhamasisha wazazi na walezi kuhusu nafasi yao katika elimu ya masomo ya watoto wao. Wataalamu wa elimu ya chekechea na uundaji wa mitaala wanasema kutoa hamasa kwa wazazi kwa madhumuni ya kuwajuza majukumu yao katika mchakato mzima wa elimu ya CBC kutawawezesha kutekeleza wajibu wao katika mchakato mzima wa CBC bila kuzua manung'uniko yoyote.
Msingi wa uzinduzi wa mtaala wa umilisi CBC uliofanywa mwaka jana wa 2019 uliwahusisha wanafunzi wa chekechea. Mfumo huu mpya wa elimu unayo mahitaji mengi ya kifedha na rasilimali. Na licha ya kutajwa kuwa mfumo bora wa elimu uliojikita katika misingi ya utendaji na wala sio nadharia tu, yaelekea wazazi wanahisi mzigo mkubwa. Na kwa kuzingatia jumbe za baadhi yao katika mitandao ya jamii, wengi wa wazazi wameonekana kukumbwa na changamoto za kung'amua nafasi na kuhusika kwao katika masomo ya watoto wao kwenye mtaala wa CBC.
It is because the parent is fixed in what used to happen and we have not moved. But again, I cannot blame parents because have we had an induction to parents to understand what they are supposed to expect from their children? We have not. So that is the gap that has not been done.
Dr. Teresa Mwoma ambaye ni mhadhiri mkuu wa elimu ya chekechea katika Chuo Kikuu cha Kenyatta anasema hatua ya wazazi kukosa kubaini tofauti baina ya 844 na CBC ni kikwazo kikubwa katika uendelezaji na utekelezaji wa mtaala wa CBC.
Parents, we are still in the level where we were used of seeing a child coming home with a mark and a number or a position in class, showing I got 300 out of 500. And in the class of 50, I was number 5. That is the language parents understand. But where they are supposed to move to is for them to understand your own child, that when you brought your baby at 4 years to my class, he could not read even a sound. But 1 week or 2 weeks after, the baby is able to say sound R and even be able to say what that sound means. And then 1 month later, the baby has moved to this. That is where parents have not moved.
Wakati huo huo, hatua ya kugatua elimu ya chekechea imechangia ufanisi mkubwa wa elimu ya watoto. Takwimu zinaonyesha kwamba mnamo mwaka 2013 idadi ya wanafunzi wa chekechea kote nchini ilikuwa milioni 2.8 na kufikia mwaka 2018 idadi hiyo ikapanda hadi milioni 3.4, ila lipo hitaji kubwa la walimu. Kufikia mwaka 2018 zaidi ya walimu 100,000 wa chekechea walikuwa wamefuzu. Hata hivyo, ni walimu wachache tu ndio walioajiriwa na serikali za kaunti zikiwa ndizo zilizo na jukumu la kusimamia elimu ya chekechea.
Makueni County budgeted for around 20 million towards nutrition for the children across the county. That is 2019-2020. And this 20 million is only enough for one term. So that means you still have two terms where now parents have to chip in to make sure that there's food for the kids across the county. And so our agenda is to actually work closely with the county governments, help them mobilize resources, work together and see how do we feed the balance.
Kufuatia umuhimu wa elimu ya chekechea katika kukua kwa mtoto, wataalamu wanashauri kwamba ipo haja ya kuwaajiri walimu zaidi wa chekechea mbali na kuboresha mishahara yao. Shadrack Miti, KTN News.